Karibu tena mtazamaji wa Channel 10 Plus. Hii ni Plus Weekend, mahali ambapo tunakuletea makubwa yaliyojiri katika juma hili. Jina langu ni Witness Matiku, karibu. Tukianzia hapa, wiki hii wa Tanzania tulishiriki pendekezo la utunzaji wa mazingira kupitia upandaji miti, zoezi ambalo lilikuwa ni maono ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alitumia maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwake kuongoza zoezi la upandaji miti katika eneo la Bungi na Kizimkazi Zanzibar. Ifuatayo ni taarifa kamili ya zoezi hili.
Mnamo Januari 27, Mheshimiwa Rais Daktari Samia aliongoza zoezi la upandaji miti lililotanguliwa hafla iliyofanyika Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo alizitaka mamlaka za upimaji ardhi na upangaji miji nchini kutenga maeneo ya kijani na nafasi ya upandaji miti kwa wananchi katika maeneo hayo.
Katika upimaji wa maeneo mapya wanazingatia kutenga maeneo ya kijani na nafasi ya upandaji miti katika mipango ya makazi na matumizi ya ardhi ili kuwawezesha wananchi kupanda miti na hivyo kujenga makazi yenye ustahimilivu wa kimazingira.
Mheshimiwa Rais pia aliwahimiza Watanzania kujenga utamaduni wa kuwarithisha watoto tabia ya upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira ili kuwafanya kuwa walinzi wa mazingira na kuzipenda rasilimali za taifa lao kwa faida yao na kizazi kitakachokuja baadaye.
Mtoto akipanda mti na akausimamia akiwa mdogo, anakuwa na upendo na mazingira na fikra za kulinda maliasili za nchi yetu.
Kando ya hilo, Rais Samia amesema upandaji huo wa miti ni sehemu ya kuunga mkono mikakati ya kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko tabia ya nchi.
Mti unaopanda leo na kuutunza leo utaleta mvua siku zijazo, utaifanya ardhi iwe salama kwa uzalishaji wa chakula, itahifadhi vyanzo vya maji na kufanya nchi iwe na maji ya kutosha, lakini pia ni ustawi wa wananchi.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na wadau mbalimbali kutoka serikalini na sekta binafsi wakiongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni.
Moja katika eneo ambalo umetuelekeza tuhakikishe tunalitumia ni kuhakikisha tunasimamia biashara ya hewa ukaa au biashara ya carbon. Mheshimiwa Rais, katika hili nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, maelekezo yako tunaenda nayo vizuri.
Miti, kwa sababu miti mingine ya matunda, miti mingine ya kivuli, yani kila mtu na faida yake. Kwa katika miti hii maana tunakuwa tunapata mambo mengi ambayo ndani yake yanajitokeza. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Ni jambo la kumpongeza na nawapongeza wananchi wote ambao walioitika leo. Tunaona mwitiko ni mkubwa sana, walikuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika zoezi hili la upandaji wa miti.
Naye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba alishiriki zoezi hilo kwa kupanda miti mbele ya ofisi ya wizara yake iliyopo Mlimwa jijini Dodoma, ambapo pia alimsifu Rais Samia kwa uongozi wake wa kuendelea kudhihirisha namna alivyo kiongozi mwenye maono, mbunifu na anayejali maslahi mapana ya taifa.
Nimpongeze kwa uongozi wake, ameendelea kudhihirisha jinsi alivyo kiongozi mwenye maono, jinsi alivyo kiongozi mbunifu na jinsi alivyo kiongozi anayejali maslahi mapana ya taifa kwenye kila jambo. Shughuli hii imekuwa na utofauti kwamba imeenda kusababisha miti ipandwe kila kona ya nchi. Kwenye vitabu vyetu vitukufu kupanda mti ni moja ya ibada.
Lakini pia zoezi hilo lilifanyika mikoa mbalimbali nchini ikiongozwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ambapo kwa hapa jijini Dar es Salaam mkuu wa mkoa Albert Chalamila aliongoza zoezi la upandaji miti kwenye shule ya msingi Goroka A iliyopo kata ya Toangoma wilayani Temeke. Mkuu wa mkoa alitumia fursa hiyo kumwagiza mkuu wa wilaya ya Temeke kuhakikisha anatafuta wadau watakaoshirikiana nao ili kuwezesha kupatikana kwa ofisi za walimu na madarasa katika shule hiyo.
Mwagiza mkuu wa wilaya kwamba wilaya ya Temeke ni moja wilaya yenye wadau wengi. Nataka tuwafikie wadau wote wenye viwanda na wafanyabiashara. Tuanze mchakato Maalum wa kuanza kujenga ofisi za walimu kwa kutumia mfuko wa wadau. Sasa hivi hapa Temeke, Mheshimiwa Rais wetu ameelekeza kwamba hakuna tena ujenzi wa madarasa ya chini ya chini haya kwa hapa jiji na hapa manispaa, kwamba tutafute fedha tuanze kujenga madarasa ya magorofa.
Shukuru sana Great Leaders Organization, walikuja mwaka juzi tukashirikiana nao kupanda miti, wakatupa taski ya kuitunza. Tumeitunza, tumekuwa na slogan tukisema kwamba tunatengeneza semi forest, na ukiangalia kweli ni ka semi forest ambako initiators wake ni Great Leaders Organization.
Sisi wahifadhi kwetu hii ni tumefurahi sana kwa sababu kwanza imetuongezea juhudi katika swala zima la kuimarisha utunzaji wa mazingira.
Kipekee sisi wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group AMGL ambayo inamiliki vituo vya runinga vya Channel 10, Channel 10 Plus pamoja na redio Magic FM tulishiriki zoezi la upandaji wa miti katika hospitali ya rufaa ya Temeke iliyopo jijini Dar es Salaam ili kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pamoja na wafanyakazi wa AMGL, zoezi hilo lenye ajenda ya utunzaji wa mazingira lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Uzairu Abdul Athman, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Jomar Satura, uongozi wa hospitali ya Temeke chini ya mganga mfawidhi Daktari Joseph Kimaro na meneja rasilimali watu wa utawala wa AMGL Godfrey Kivanga.
Leo hii Temeke tumeadhimisha mazazi yake yanayohitimishwa hapo kesho kwa kupanda miti. Tutaendelea kupanda miti, tutamwenzi, tunamshukuru, tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee kutuongoza na aendelee kutuwekeza mambo mazuri na hasa kulinda afya na uhai wetu yanayohusiana na miti na mambo mengine mazuri.
Alichokifanya Mheshimiwa Rais kiwe fundisho kwetu sote. Tuko wananchi takriban milioni 60 plus. Kama kila mmoja atatamani kusherekea kuzaliwa kwake kwa kupanda mti mmoja, tunaweza tukaona impact ambayo tunaweza tukaenda kuifanya katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa.
Miti inatusaidia sana katika kuondoa hewa ya ukaa katika hewa ambayo tunaivuta, na inasaidia mazingira kuweza kuwa safi kwa kusafisha hewa, kuondoa vumbi na mambo kama hayo. Lakini miti ile rangi yake ya greenish, ule ukijani wake unasaidia sana kupunguza stress.
Tunamtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa na tunamwombea fanaka katika uongozi wake, na sisi tunaamini ya kwamba atatekeleza yale ambayo amekuwa akiyahubiri kwa manufaa ya Watanzania wote kwa ujumla. Pia sisi kama Africa Media Group Limited, wadau wa habari, tunasema kabisa tutaendelea kuyatekeleza yale tunayosimamiwa na mamlaka za serikali upande wa Wizara ya Habari.
Hii inatufundisha ya kwamba tujenge utamaduni na tabia ya kutunza mazingira katika swala zima la upandaji wa miti. Kwa hiyo dhima ya Mheshimiwa Rais anapoadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa kupanda miti, anapeleka elimu kwa jamii kwamba tutambue umuhimu wa kutunza mazingira kwa kupanda miti.
Mimi ni Esther Mtebe na hii ni Plus Weekend.
Wiki hii pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua mpango mkakati wa kisayansi wa kujenga umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu, yaani KKK, kwa watoto wa elimu ya awali darasa la kwanza na la pili, utakaohakikisha kila mtoto anajengewa msingi imara ili afikapo darasa la tatu aweze kuwa na umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Ifuatayo ni taarifa kamili ya uzinduzi wa mpango huu mkakati.
Akizungumza katika hafla hiyo ya uzinduzi iliyofanyika jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema mpango huu ni miongoni mwa ahadi alizopanga kuzitekeleza ndani ya siku 100 za kwanza katika kipindi cha pili cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa lengo la kuwapatia walimu nyenzo za kufundishia, mafunzo na mbinu za kisasa za ufundishaji.
Mkakati huu usiishie kwenye makaratasi. Nataka uwe na matokeo yatakayopimika na yenye manufaa na tija Kwa walengwa, yani watoto wetu, lakini taifa kwa ujumla. Aidha, ufuatiliaji wa matokeo ya utekelezaji wa mkakati huu uwe sehemu ya uwajibikaji katika ngazi zote, kuanzia mwalimu, mkuu wa shule, afisa elimu wa wilaya hadi mkoa. Kusiwe na ripoti za kuandikwa tu. Tunataka mabadiliko yaonekane kwa mtoto. Tunapotembelea sehemu, tukisimamisha mtoto wa darasa la pili anayeandaliwa kwenda la tatu, tuhakikishe amesoma, ameandika na ameweza kuhesabu.
Mheshimiwa Rais Samia alisema mpango huu unaenda sambamba na uwekezaji wa miundombinu ambayo inaenda sambamba na utekelezaji wa ahadi za ajira 7,000 kwa walimu ndani ya siku 100, ambapo tayari walimu 6,044 wamekwisha ajiriwa na kupangiwa maeneo.
Na mkakati huu unakusudia kuwajengea watoto wetu uwezo wa kukabiliana na masomo yao ngazi kwa ngazi katika safari yao ya kutafuta elimu, kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani na kwa mustakabali wa ujenzi wa uchumi na maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda aliyataja mambo matano yatakayofanyika wakati wa kutekeleza mpango huu kuwa ni pamoja na kuimarisha namna ufundishaji kwa kutoa mafunzo kwa walimu.
Ni maendeleo endelevu ya walimu ya kuwaandaa, kuwashirikisha na hasa katika kuandaa vifaa vya kufundishia na kujifunzia ambazo umeziona Mheshimiwa Rais na zinapatikana kila eneo hapa Tanzania kwa sababu ni vizibo vya chupa za soda na kadhalika na kadhalika. Nne ni kufanya upimaji, na hii ni sehemu ya sayansi yake. Sayansi inatuambia ndani ya miaka 8 ilo zege alilosema mtendaji mkuu inabidi liwe limetengenezwa na kuwa na shepu tunayoitaka.
Akizungumzia uendeshaji wa upimaji kupitia mpango wa KKK, Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania, Profesa Saidi Mohamed amesema upimaji uliofanyika wa darasa la pili kwa mwaka 2015 hadi 2023 ulionyesha wastani wa asilimia 67 hadi 87 watoto walikuwa na umahiri katika kumudu stadi za KKK, hususan katika kusoma na kuandika.
Commitment katika ufundishaji huo unahitaji muda, unahitaji kujitoa, unahitaji kucheza, kucheza na kucheza kwa wanafunzi. Tafiti, Mheshimiwa Rais, zinaonyesha wanafunzi wanaelewa kwa kiwango cha 10% tu kama watajifunza kwa njia ya kusoma, read only.
Nao baadhi ya wadau waliohudhuria hafla ya uzinduzi walisifu mpango huo wakisema utaleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu yatakayoenda sambamba na mabadiliko ya sera ya elimu iliyoambatana na maboresho ya mitaala.
Kwa hiyo sio tu kuongeza ufaulu, lakini pia sasa hivi tunaongea kwa habari ya elimu ya amali, ujuzi. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni sehemu ya kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala iliyofanyiwa maboresho ambayo inakwenda kupunguza tatizo lililokuwepo kwa miaka mingi.
Mkakati kama huu umefanywa, tunasema ni mkakati wa kisayansi. Kwa hiyo umekwenda kwa tafiti. Sio kwamba kuna mtu kakaa akaamua afanya ikifundisha namna hii. Kuna tafiti zimefanywa kwa nchi mbalimbali kule ambako wameweza na kufanikiwa wamefanya kitu gani, na tumeangalia kwa sisi kwa context yetu Tanzania tufanye kitu gani ili tuanze kupata haya matokeo.
Si ya elimu tumejipanga kuhakikisha utekelezaji wa mpango huu. Tumejipanga kuandaa vifaa vya kutekeleza mtaala. Tutaandaa vitabu kwa ajili ya watoto wote, watoto ambao hawana mahitaji, lakini pia na wale watoto wenye mahitaji maalum. Tumejipanga pia kuhakikisha kwamba tutatoa mafunzo kwa walimu, mafunzo endelevu ya walimu kazini, ili waweze kuwafundisha watoto hawa na tuhakikishe kwamba wanapata umahiri huo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mpango huu kama ambavyo imesemwa, kwa kweli utaleta mabadiliko.
Mkakati huu utatusaidia kwanza kabisa kufanya ubainishaji wa wanafunzi wote ili waweze kuingia madarasa ya awali pamoja na kuendelea kujifunza na madarasa yanayofuata. Lakini eneo la pili la umuhimu wa mkakati ni kwamba utatusaidia kushirikiana na wazazi pamoja na walezi katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum wanakuja kwa ajili ya elimu ya awali, darasa la kwanza na la pili.
Ezekiel Mwambopo, Plus Weekend.
Wiki hii pia shirika la ndege Tanzania ATCL limezindua rasmi safari zake za moja kwa moja kwenda nchini Ghana, Accra, kupitia Lagos nchini Nigeria, Ikiwa ni juhudi za serikali za kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafiri wa anga barani Afrika. Ifuatayo ni taarifa kamili ya tukio hili.
Mujibu wa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, hatua hiyo inalenga kuimarisha usafiri wa anga, kukuza utalii, biashara na uwekezaji kati ya Afrika Mashariki na Afrika Magharibi, kauli ambayo iliungwa mkono na waziri wa masuala ya usafirishaji wa Ghana.
Watu wengi hapa Accra na maeneo mengine ya West Africa wanajua vivutio vingi vya Tanzania na wanatamani kuja Tanzania, lakini changamoto kubwa iliyokuwepo ilikuwa hakuna usafiri wa moja kwa moja kati ya Tanzania na Ghana.
Activity or this opening of door of travel or opening the opportunity for us to travel within ourselves will strengthen our relationship.
Tunakuomba Mheshimiwa Waziri uendelee kusimamia taasisi ambazo zipo kwenye eneo la sekta ya uchukuzi. Nchi yetu inategemea sana Wizara ya Uchukuzi.
Kwa mujibu wa uongozi wa ATCL, safari za Accra itakuwa ni mara tatu kwa wiki. Kituo hicho kitakuwa ni cha 32 kwa shirika hilo.
Pili, naomba niseme kwa niaba ya bodi, niendelee kutoa ahadi kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara. Sisi kama bodi tumewekwa kwa ajili ya kuendelea kuisimamia kampuni ya ndege ya Tanzania na tutaendelea kufanya hivyo.
Safari yetu ya leo ya kwenda Accra Ghana ina ratiba ifuatayo. Tutakuwa tunaondoka siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na ndege ambayo itakuwa inatumika ni ya 737 Max, ndege kubwa ya watu zaidi ya 180.
So I'm so excited kwa sababu sijawahi kufika Ghana, na mimi kama mfanyabiashara na designer nategemea nitapata materials za aina tofauti Ghana.
Tuko kamili. Sasa hizi tunatamani na tunapenda pia kufungua West Africa.
Nelson Munema, Channel 10.
Tasnia ya michezo wiki hii iliondokewa na mmoja wa wachezaji mahiri ambaye pia ni golikipa wa zamani wa timu ya Tanzania ya mpira wa miguu Peter Manyika, ambaye alifariki mnamo Januari 26 katika hospitali ya St. Monica jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kuwa baada ya kustaafu kucheza, Peter Manyika alianza kujihusisha na kazi ya ukocha wa magolikipa, ambapo alifanya kazi hiyo kwenye timu ya taifa na klabu mbalimbali ikiwemo Yanga pamoja na Ihefu Football Club, Namungo FC, Dodoma Jiji pamoja na Fountain Gate. Maziko ya Peter Manyika yalifanyika Januari 28 kwenye makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam, na mwanamichezo wetu Kenny Malila alihudhuria maziko hayo.
Hapa ni katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo wanamichezo na Watanzania kwa umoja wao wamefika katika eneo hili kumsindikiza katika safari yake ya mwisho Peter Manyika, mlinda mlango wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku wengi wakizungumza kama moja kati ya walinda mlango bora kuwahi kutokea hapa nchini, lakini pia uthubutu wake na ujasiri awapo uwanjani, huku wengine wakimzungumza kama mtu ambaye ni mkarimu sana nje ya uwanja.
Generation yake baada ya wakina Mwameja, Rifat Saidi, Steve Nemes akafuata yeye, na alitendea haki jezi ya Yanga wakati kabla ya Yanga sigara nadhani Yanga national team. So ameacha alama, lakini zaidi ameacha alama vile vile hata kwenye maisha yake binafsi.
Alikuwa mtu mzuri mwenye ushirikiano, mtu ambaye alikuwa anapenda kufanya kazi ya ushindani. Mimi bahati nzuri nimefanya naye kazi kwenye timu za taifa za vijana kama nne, ya miaka 21, ya miaka 20 na miaka chini ya miaka 18. Na yeye alikuwa ni mtu ambaye mnashauriana, mnapanga na mnapata kitu cha ushindani ambacho kinawasaidia kwenye ushindi. Kwa hiyo alikuwa mtu mzuri, mtu ambaye kusema kweli tumeshirikiana wakati wote.
Manyika alikuwa ni mwanasoka mzuri. Tumezoea Watanzania ni kusifia mtu baada ya kufa, lakini kwa kiukweli Manyika hata nje ya mpira amekuwa mtu muungwana sana na mstaarabu kwa kweli. Namfahamu na sikuwa naye search kwa sababu mimi nilimaliza pale, mimi yake nimemaliza 80s pale. Umeona bwana. Sasa kwa kweli tunasema tuna msiba mkubwa, tumesikitika na kwamba bahati mbaya bahati nzuri ya kubeba kijana wewe Manyika bado alikuwa anaendelea katika fani.
Goalkeeper ndio huwa mtu wa mwisho. Yaani yeye mpira ukimpita sana unaingia nyavuni, kwa hiyo ndio anatakiwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo naturally Manyika yeye ndio alikuwa kiongozi, jinsi ambavyo alivyokuwa anatuma, anaagiza, anaelekeza, ana komandi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vitaendelea kuwa kumbukumbu.
Manyika sisi tunamaliza kucheza, wao ndio wanaingia kucheza. Ni kati ya magolikipa wazuri sana alikuwa katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi mimi namfahamu, tumefanya naye kazi kama mwalimu kwenye timu ya taifa, tulishakuwa naye nikiwa msaidizi wa Mkwasa, Mkwasa akiwa head coach na assistant wake akiwa mwalimu Hemed Morocco. Na sisi baadaye tukaongezwa nguvu, lakini goalkeeper coach alikuwa Manyika. Kwa hiyo namfahamu vizuri uwezo wake wa kufundisha, lakini kubwa ambalo naweza kumkumbuka marehemu, mimi alikuwa mwalimu wangu wa makipa katika timu yangu ya sasa ya Namungo.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.
Na tukienda katika habari za kimataifa, yale yaliyojiri wiki hii, kati ya makubwa ni pamoja na kijana mmoja aitwaye Alex Honnold ambaye alijizolea umaarufu kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na umachachari wake wa kupanda mlima na majengo marefu pasina kutumia vifaa maalum vya kufanya shughuli hiyo. Tupate simulizi zaidi kuhusu tukio hili.
Alex ni raia wa Marekani, mzaliwa huyo wa jiji la California, ambaye amekuwa akijishughulisha na kupanda kwenye majengo na milima mirefu, ambapo Jumapili iliyopita amefanikiwa kupanda mpaka kileleni mwa moja ya majengo marefu duniani, jengo la Taipei 101 nchini Taiwan, kwa mikono bila kutumia kamba, neti za usalama ama vifaa vingine vyovyote vile. Honnold ambaye aliweka lengo hilo takriban miaka 10 iliyopita, ikielezwa kuwa jengo hilo lina urefu wa mita 508 na Honnold alitumia mihimili ya chuma iliyopo pembeni mwa jengo hilo kumsaidia kupanda juu. Jijini Taipei nchini Taiwan, watu wengi walikuwa wanasubiri kuona namna gani Honnold atakamilisha azma yake hiyo, kwa kuwa kupanda jengo hilo kunachukuliwa kuwa ni ngumu kutokana na jiografia yake. Jengo hilo limegawanywa katika sehemu 8, kila moja ina ghorofa 8 za kupanda ikifuatiwa na balkon, jambo ambalo lilimfanya Alex apumzike kwa muda mfupi mpaka alipopanda kileleni mwa ghorofa hilo. Shughuli hiyo iliyodumu kwa dakika 91 ilikuwa inarushwa moja kwa moja na vyombo mbalimbali vya habari duniani, na Rais wa Taiwan Lai Ching-te alimpongeza kwa hatua yake hiyo. Katika mazungumzo yake na vyombo vya habari, Honnold ameeleza kwamba lengo lake ni kuwachochea watu wengine kutokana na mafanikio yake. Hata hivyo, wadau wa masuala ya uandishi wa habari na saikolojia wamemkosoa Honnold na mamlaka za Taiwan kwa kuruhusu tukio hilo kurushwa moja kwa moja, wakieleza kuwa inaweza kuwachagiza watu kujaribu kushiriki bila kujiandaa na kusababisha vifo. Honnold pia amewahi kupanda juu ya miamba ya El Capitan iliyopo nchini Marekani bila kutumia kamba, hatua ambayo ilimpa umaarufu mkubwa duniani, na amekuwa akifanya shughuli hizo tangu akiwa na miaka 11, na amewahi kupanda milima na maeneo mbalimbali ya juu ambayo watu wamekuwa wanaona ni vigumu kuweza kutimiza.
Sambamba na hilo pia, wiki hii mpaka maarufu wa Rafah unaounganisha Gaza na Misri ulifunguliwa tena, na ikiwa ni baada ya miaka miwili kupita tangu ufungwe kutokana na vita vya Israel na Palestina. Huyu hapa ni msimulizi wetu mwenye undani wa taarifa hii.
Mwaka 2024 Israeli iliufunga mpaka huo kutoka upande wa Palestina baada ya kuchukua udhibiti kutoka kwa Hamas wakati wa vita dhidi ya Gaza. Na mpango wa kufungua ni matokeo ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi Oktoba mwaka jana. Mkutano huo wa makubaliano ulifanyika jijini Sharm el-Sheikh nchini Misri na uliagiza Israeli kutii mapendekezo na kufungwa tena mpaka wa Rafah. Kufungwa kwa mpaka huo kumewanyima raia wa Palestina misaada muhimu ya kibinadamu, ikiwemo kuwazuia wagonjwa kutibiwa nje ya Gaza baada ya sekta ya afya kuharibiwa kabisa na mashambulizi ya Israeli yaliyoelezewa na Umoja wa Mataifa kama mauaji ya kimbari. Kwa mujibu wa idara ya afya ya Gaza, kuna Wapalestina 20,000 Ambao wanasubiri kusafiri kupitia mpaka huo kwenda kutafuta matibabu nje ya nchi. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli imesema wale watakaotoka Gaza watakuwa huru kusafiri licha ya kuwa ufunguzi wa mpaka huo hautawahusu wasafiri kwa njia ya mguu. Majeshi ya Umoja wa Ulaya ni moja ya vyombo vinavyoshiriki usimamizi na ukaguzi wa usalama. Emmanuel Mwakapotela.
Na kwa taarifa hiyo ya kimataifa kutokea huko Gaza, ndipo tunaweka nukta ya Plus Weekend kwa wiki hii. Usikose kuungana nasi katika juma lingine tuweze kutizama yale yatakayojiri. Jina langu ni Witness Matiku, endelea kutazama Channel 10 Plus.